Kama buldosa, nataka kutoa maoni yangu kuhusu kuapisha kwa Kindiki siku ya leo, na pia niweze kuchanganua siasa ya taifa letu la Kenya kwa sasa hivi, niweze kueleza wananchi kuna impact gani ya Rigathi Gachagua kutolewa na kuapishwa kwa Kithure Kindiki profesa leo hii ya leo. Sasa mimi nataka kusema hivi, kutolewa kwa Rigathi Gachagua na kuapishwa kwa Kithure Kindiki leo hii, sioni kama kutakuwa na impact yote kwa maisha ya mwananchi wa Kenya.
Hawa.
Sioni kabisa, sioni. Kwa sababu kitu moja nataka kuwaelimisha wananchi wa Kenya. Kiti ya deputy president ni kiti ambaye haina budget. Deputy president hakuna venye anaweza tekeleza miradi ya maendeleo kwa sababu haya hana budget. Deputy president is just a principal assistant of the president. Hakuna kitu kingine. Hiyo ni kama vile unaoa bibi. Bibi anakudeputize kwa familia yako. Nothing more. So kama Rigathi Gachagua yeye ndio alichangia nchi isiendelee kimaendeleo, basi tunatarajia vile vile basi Profesa Kithure Kindiki itakuwa hivyo hivyo, hamna tofauti. So mimi nataka kusema hivi, shida yetu tuko nayo hapa Kenya ni vile tumeweka siasa mingi sana kwa hii nchi kuliko kufocus na maendeleo. Ile vitu inatuhusu kama sisi wananchi, whereby tunatoka kwa uchaguzi, vile tunaapisha viongozi wengine kwa maofisi watusafu, kesho yake wanarudi kwa magari juu kwa kampeni tena ya ile the next election. Saa hizi if kama you are good observant of what is going on in terms of politics of this country right now, wanasiasa wengi wao wamerudi kwa magari juu kuanza kujikampenia na kufungua miradi gushi kwa sababu ya kujipendekeza kwa mwananchi 2027. Na hizo ndio siasa tunasema those are impunitive politics whereby haitaleta transformation yoyote kwa nchi yetu kuweza kuendelea. Kuna barabara mingi sana, wabunge wengi wabunge waliahidi wananchi kwa zile eneo bunge wamechaguliwa, hizo barabara hawajalobi kwa KeRRA. Mimi kwanza, kama kuna idara inanikasirisha sana kwa serikali ni hizi Ministry of Transport na Infrastructure. Manake barabara ndo zinatufungulia mabiashara, zinafungua maeneo bunge mengi na maeneo mengi ya Kenya kuweza kugrow kibiashara na vijana kupata ajira za kazi. Lakini nashangaa KeRRA na KeNHA na KURA, hizo idara za transport za mabarabara zinapewa budget kila mwaka, lakini hiyo pesa wakishapewa after being allocated in every financial year, hatuoni hizo barabara zikitekelezwa. Hiyo pesa wanatengewa ya budget inaenda wapi? Hizo ndio maswali ambayo tujiuliza wananchi. Tuache kupiga siasa hapa ya kufurahisha wanasiasa na tuulize shida yetu kama wananchi iko wapi? Maanake tukiwachagua viongozi tunawachagua waende wakatuhudumia sisi. Mnanielewa wananchi? Nasema hivi, saa hizi tuache kufocus siasa ya majukwaa saa hizi. Kama Kithure Kindiki leo umeapishwa, tunataka kuona saa hii kazi kwa ground. Hataka kuona mwanasiasa yote anaenda kwa mihadhara kuenda kuongea masiasa juu hapa ya Mwahe. We want to see now the real action. Kithure Kindiki, take over. Prove to yourself now, tuambie kuapisha yako iko na impact kwa maisha yetu mwananchi. Kwa saa hii nobody can convince me kama tuende kupata maendeleo until tuone the real action kwa ground. Tumedanganywa ya kutosha wana si wananchi. Hawa vijana unaona hapa William Samoei Ruto. Hawa ni vijana unaona hapa wote hawa. Wanakuja kutusikiza hapa sisi tukitoa maoni ya mambo na ile maendeleo inaendelea kwa Kenya na mambo inatuhusu kama wananchi wa Kenya. Lakini wanakuja kutusikiza hapa si kwa sababu wameshiba, kwa sababu they are very idle, hawana kazi.
Ingine mwadwa golo.
William Samoei Ruto, hawa vijana wamesoma hapa, tuko na maengineers wako hapa. Even me personally, I'm an engineer by profession, I'm a chemical engineer by profession.
Engineer, 1 minute.
Watu wamegraduate hapa na wana kazi.
Engineer, 1 minute, engineer.
Hizi kazi zinaenda wapi? Hatuwezi endeleza hii nchi vijana wakiwa hawana ajira. Tutalipa namna gani ushuru? Tutalipa ushuru aje vijana kama hawa wakiwa hapa? Hii ni pesa William Samoei Ruto imelala hapa. Pesa ya housing iko hapa na SHA. Ndio hii hapa imelala. Ingekuwa inakatwa kwa mishahara, hawana kazi. Hii ni pesa William Samoei Ruto ile unataka. Hii hapa pesa hii. Hakuna hapa. Hii ni tax tupu imelala hapa. Sio pia vijana kazi bwana. Ukata hiyo SHA hapo. Na ukata ile ingine ya housing. Sio kata vijana wapewe kazi jameni. Sisi tunasema hivi. Serikali ya saa hii focus ku create jobs. Iweze kusaidia pia manufacturers na investors wanakuja kutengeneza makampuni hapa. Waanze.
Kulower taxes, waweze kulower the cost of power, ndio cost of production iende chini, ndio vijana wapate ajira, tupate faida.
Time out. Time out.
Mimi ajira yangu napigania wa interest kama wananchi. Tuacheni siasa mingi ya mdomo hapa ati Raila versus Ruto, sijui versus nani. Let's focus on politics of transformation kama si wananchi. Kwa hiyo mimi namalizia kama bulldozer kusema hivi, Mr. Speaker, Kenya isonge mbele na niambie Rigathi Gachagua, sisi tulikuwa tunakupenda zaidi, lakini shetani amekupenda zaidi.
Hey, hawa.
Tunaomba tu kwa upole na unyenyekevu, Rigathi Gachagua, wewe tu pumzika tu kwa amani. Sisi tunajua uko na pesa, enda kule, hiyo tu kidogo inatosha. Rigathi Gachagua, hiyo pesa inatosha. Hata hapa leo wamekukula mingi sana bwana, lakini tunasema tu ni pole. Hiyo ni kawaida ya mwanaume, anapiga kwa makofi left na right na unasimama tena, sawa. Rigathi Gachagua, enda kuwa tu rafiki wa chief hapo mtaani huko Mathira, mambo itakuwa mzuri.
Hey, hawa.
Hata kasi ya nyumba kumi ikikuja hapo na hii ingine ya kasi mtaani, unaweza kuwa chairman huko Mathira. Tunasema hivyo, kesho iende mbele, Kithure Kindiki take over. Na Mr. Speaker, nasema hivi, ukiwa na connection kama uko hapo, kama ni mtu unakuja kama mwanabunge, kama unaweza pata connection mahali ya kazi ama employer yote anataka wafanyikazi ama vijana, hawa vijana hawa wapewa kazi hawa. Tukujanga hapa kukaa na watu wameshiba bwana, tunataka hawa jamaa watu washibe, si namna hiyo. Mimi nasema vijana wapewa kazi, hashtag na Maverick Aoko kwenye ako aachiliwe. Maverick Aoko yule mwanamke aachiliwe, haki za wanawake zilindwe, wanawake waache kuuliwa ovyo ovyo. Sisi hii serikali kitu inanikasirisha ni hiyo mambo na abductions na violation of human rights. Hiyo tunasema no tawe. Vijana waache kuuliwa. Na tunasema huyu director wa DCI, hatukuchapiana kiti pale, unapewa kazi na uongozi unakula kiapo, ukuja kuwa wa Kenya. Katiba ya Kenya inasema Mkenya yote ako na haki ya kulindwa. Kwa nini mnaua vijana wadogo kwa sababu ya maoni ya kisiasa? Maverick Aoko kwenye yako aachiliwe with an immediate effect. #ReleaseMaverick Aoko. Hiyo ndio tunasema kwa sababu before Kenya endelee. Maverick Aoko arudishwe. Arudi asaidie familia yake na watoto wake. Asanteni sana. Mungu awabariki kwa wana Kenya. Tusonge mbele kama taifa la Kenya. Asanteni sana.
Thank you very much. Alafu unachukua namba za mwisho.
Maverick hajui uchungu wa mwana.
Wacha wamalizie alafu nichukue.
Kwa majina naitwa Ben Dubi na mimi nataka kuaddress watu wa Western na Nyanza.
Bwana, ambia songa asipokuja hapa.
Address camera ndugu. Angalia mtu.
Kwa majina naitwa Ben Dubi na mimi nataka kuaddress watu wa Nyanza na Western.
Ongea bwana.
Kama kuna watu wamefinywa sana ni watu wa Western na Nyanza. Mnafaa mjue shida zenyu ziwashikanishe kwanza. Ukienda hapa KNH ndio utajua kuna shida hii nchi. KNH na Mbagathi utapata hapo watu wako stranded juu ya isha. Alafu hapo mnapiga piga makofi ati Kindiki ameapishwa leo. Inawasaidia na nyinyi na nini? Kuapishwa kwa Kindiki hakuna kitu inawasaidia nayo. Wakenya tunafaa tushikanishwe na shida zetu, si wanasiasa.
Angalia kamera bana.
Right now zile shida ziko hii Kenya ni mingi, na hizo ndio zinafaa zitu unite kama Kenyans. Wacheni niwaambie leo shida zetu zimeanza leo na kuapishwa kwa Kindiki.
Angalia kamera.
Tutakuwa tunachinjwa asubuhi sisi wote kama Wakenya. Saizi ukiongea kitu mbaya unakujiwa mahali huko. Ujue saizi tumewekewa hatuna ile freedom of speech, haitakuwa tena.
Huyu rafiki wa Ukumse shida yake ni nini?
Kumbukeni ule mtu aliua Gen Z ni huyu Kindiki mwenye ameapishwa leo.
Ah, si nimebonga na yeye juzi, aliniambia
Huyu ni robot. Kindiki ni robot. Akiambiwa tuende tunaenda, akiambiwa KICC iuzwe itauzwa, akiambiwa airport wengine wanakuja airstrip zote zichukuliwe zinachukuliwa.
oh, tangu
Kwa hivyo mjue kuanzia leo tuko kwa shida, na watu wa Western wacheni kusupport Western na Nyanza, wacheni kusupport watu blindly.
I guess ako sawa. Ah, hakuniambia. Unaona?
Si lazima Raila akuwe kiongozi, si lazima.
Ah, ala, sijasikia hiyo, hajaniambia.
Tuache kusupport watu blindly,
Angalia huku.
tuangalie shida zetu kwanza kama Wakenya, tuangalie shida zetu kama
Order.
Ni kama haiko na
Wakenya kwanza. Kama kuna mtu ameleta shida kubwa hii nchi ni Raila.
ni kama haiko na
Juzi tumeenda maandamano, akakimbia akafanya handshake, kitu ambayo ilituma zaidi. Yeye ndiye ameenjoy. Wakati wa Uhuru watu walikufa wengi sana kwa maandamano, Wakamba na Luo na Luhya ndio walikufa, akakimbia akafanya handshake.
hiyo kitu ni tricky.
Saizi ule mtu corrupt ni Raila Amolo Odinga, sababu anafanya siasa na resources ya Kenya, anafanya siasa ya
Hey, hawa.
Sema yote, sema yote.
AU, anafanya siasa ya AU na resources zetu, na resources zetu.
Sisi Kenyans karibu nusu tunaomba akienda AU aanguke arudi hapa.
Raila ni mweupe kama Yesu.
Asanteni.
Oya, nachukua numbers.
Raila ni mweupe kama Yesu.
Mwenye.